Na mpenzi mtazamaji, unavyotazama hapa ni kwamba Pastor Ezekiel ameweza kuachiliwa muda mchache uliopita katika koti la Shanzu, na hapa akiwa anawasalimia wafuasi wake ukitazama hapo nyuma. Na hivi tunasubiri ataweza kuongea nini katika video hii. Uwe pamoja nasi hadi tutakapomaliza kwa mengi zaidi. Unapotazama ni kwamba waumini wako nje papo nyuma, huku wakiweza kumshangilia. Wanafurahia kwamba mchungaji wao ameweza kuachiliwa huru.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tufanye hivi. Tunashukuru Mungu kwa sababu haya yamefanyika, lakini siruhusiwi kuongea juu yake. Kwa hivyo ninawashukuru kwa ajili ya maombi yenu sana tena zaidi. Na unajua siwezi nikaongea kuhusu hayo. Tuongee kuhusu Yesu Kristo. Kanisani tunafanya hivi. Mafueni na hapa ni mbali, na mimi ninasema asante. Tuwe na ibada Jumapili. Yeyote anayenipata ibada ya shukrani tuwe nayo Jumapili. Si ni kesho na kesho kutwa. Ibada kanisa limefunguliwa, tukutane Jumapili. Si ni sawa? Lakini kutoka moyoni mwangu, asante, asante, asante. Mungu wa mbinguni awabariki. Sijui naweza nikaelezea vipi ama nilipe kila mmoja kwa njia gani. Uko na upendo ambao siwezi nikaelezea. Mungu wa mbinguni awabariki. Tukutane Jumapili ndio tuongee. Si ni sawa? Sababu hapa kutaingia usiku. Tukutane Jumapili.
Kaka, mwambie wasonge nje huko, watu wanataka kutoka hapo. Waende nje hapo. Fungua hiyo mlango.
Mungu awabariki sana. Haya, tuombe.
Ambia twende nje hapo kidogo, watu wanataka kupita hapa kidogo.
Bwana Yesu,
Watu wanataka kupita hapa.
asante kwa ajili ya
Waende nje huko.
maombi Maombi
Hatukufia tunaenda mbali.
Aliyehusika, Yesu, umlipe vizuri. Wewe ndiye Mungu unayefanya mambo haya. Tunanyenyekea tukisema ni asante kwa ajili ya kila jambo tuliyopitia, tunasema ni asante. Umetuwezesha kupitia haya na tumepokea kwa shukrani. Utukufu na sifa ni zako. Tunapoenda nyumbani, kila mmoja apate ulinzi, hakuna ajali, hakuna mauti. Na Yesu, Jumapili ijayo, Jumapili ijayo iwe ni Jumapili iliyojaa nyota na baraka. Asante kwa ajili ya matendo yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.